Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Gachagua, Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Gervas Ndirakobuca, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Ameir, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo hapa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mohamed Dimwa, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, jana nilitoa hotuba ndefu kupitia vyombo vya habari juu ya mafanikio tuliyoyapata katika kipindi cha miaka 60 ya mapinduzi katika nyanja za uchumi, miundombinu, huduma za jamii, utamaduni na michezo pamoja na utawala bora. Na vishukuru vyombo vya habari vya televisheni, redio, mitandao ya kijamii na magazeti kwa kuitangaza hotuba ile. Ni matarajio yangu kwamba watairejea tena na tena ili watu wengi zaidi waweze kuisikia. Sasa leo sikusudii kutoa hotuba nyingine. Nimesimama kutoa shukrani. Napenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushiriki kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi pamoja na shughuli mbalimbali ulizopangiwa katika kufanikisha sherehe hizi. Nawashukuru pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuja kuungana nasi katika sherehe hizi. Pia nawashukuru viongozi wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao mmeweza kuja kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Mapinduzi, ikiwemo kuzindua miradi mbalimbali mliopangiwa. Tunasema asanteni sana. Kadhalika, natoa shukrani kwa wageni wetu kutoka nje ya Tanzania, wakiwemo Mheshimiwa Yoweri Museveni wa Uganda, Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Waheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi. Aidha, nawashukuru mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wawakilishi wa washirika wetu wa maendeleo waliofika kujumuika nasi katika sherehe hizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika kufanikisha sherehe hizi natoa shukrani kwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa mchango wake katika kuona maadhimisho haya ya miaka 60 ya Mapinduzi yanapata mafanikio. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati na kuipongeza Halmashauri ya Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais, kwa kuyaratibu vyema maadhimisho ya mwaka huu tokea mwanzo hadi leo tunapofikia kilele chake. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, Makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakurugenzi na watumishi wote wa serikali kwa ushiriki wao katika kufanikisha sherehe hizi. Kadhalika, nawashukuru na kuwapongeza makamanda na wapiganaji wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idara maalum za SMZ kwa namna walivyofanikisha sherehe hizi kwa kuzipamba kwa namna maalum ya kuonyesha hamasa ya kimapinduzi pamoja na gwaride la ukakamavu. Ni dhahiri kuwa sisi tuliopo hapa na wananchi wanaoifuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari watajiridhisha kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na salama vipo imara kulinda amani ya nchi yetu na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 1964. Hongereni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pia kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu kwa wananchi wote mkiongozwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wa vyama vya siasa na vikundi vya utamaduni na michezo kwa namna mlivyoshiriki kwa hamasa kubwa katika kufanikisha sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi yetu. Mahudhurio yenu makubwa katika siku ya leo ya kilele na katika hafla mbalimbali za uzinduzi wa miradi na uwekaji wa mawe ya msingi katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi yetu yanadhihirisha uzalendo wenu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, napenda kuwashukuru pia waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, televisheni, redio, magazeti na mitandao ya kijamii kwa kuwapasha wananchi habari za matukio mbalimbali ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi tokea siku ya awali hadi leo tunapofika katika kilele cha sherehe hizi. Naomba kuhitimisha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ayadumishe mapinduzi matukufu ya Januari 12, 64 ambayo leo yanatimiza miaka 60 kwa mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Na kutakieni nyote heri na baraka za mwaka mpya wa 2024 na atujalie sote turudi nyumbani kwa salama. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, mapinduzi daima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.